Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, I come to you and teaching you about predestination.
Rafiki, ninakuja kukufundisha kuhusiana na hatima.
And when you understand the meaning of predestination,
Utakapoelewa maana ya hatima,
it is something that has been written about you before the foundation of this world.
hiki ni kitu ambacho kimeandikwa kuhusiana na wewe kabla ya misingi ya dunia hii.
Now think of it.
Fikiria hili.
We are over 6,000 years in this world.
Tuna zaidi ya miaka 6,000 katika dunia hii.
So we have to go back the 6,000 years,
Kwa hiyo inabidi turudi nyuma miaka 6,000,
plus the years that God had written about you.
alafu jumlisha na miaka ambayo Mungu amekuandikia.
It is very far beyond.
Huko ni mbali sana.
And so I'm trying to show you something.
Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kitu.
Why do people get frustrated after becoming Christians?
Kwa nini watu wanachanganyikiwa baada ya kuwa Wakristo?
Because we as pastors told them everything's going to be easy.
Kwa sababu sisi wachungaji tumeambia kila kitu kitakuwa mteremko,
That you believe in Jesus and it's over.
kwamba ukishaamini Kristo basi yote yamekwisha.
No, it's not over.
Hapana, haijaisha.
It is the beginning of the search.
Hapo ndio mwanzo wa kutafuta.
The Bible says, ask and you shall receive.
Biblia yasema tafuta nawe utapata, omba utapewa, tafuta, tafuta utapata.
No, ask, seek and you shall find. Now, the word seek is not just, you can just not say one, two words and it's done.
Sasa neno kutafuta sio tu unasema neno moja umemaliza.
Remember, I'm talking about 6,000 years.
Kumbuka nimezungumzia miaka 6,000.
Think of somebody who's doing a mine.
Hebu fikiria mtu ambaye anachimba madini,
He has to go so deep down, maybe 2 kilometers down, so as to find whatever he's finding.
inabidi aende chini sana, labda kilomita 2 kwenda chini, ili apate ambacho kitapatikana,
And it takes months and years to find it.
na hilo linapatikana baada ya miaka au miezi.
So please understand what I'm saying to you.
Nielewe ninachosema kwako.
You need to recognize today that there's something that has been written about you before the foundation of this world.
Inabidi utambue leo ya kwamba kuna kitu kimeandikwa juu yako kabla ya misingi ya dunia hii,
And as long as you don't know about it, you are going to live a most frustrated life on earth.
na kwa kadiri ambavyo hujui, basi utaishi maisha ya kuchanganyikiwa duniani.
And what is the frustrations that you're going to live by?
Sasa ni machanganyiko gani ambayo utaishi nayo?
Number one, you're going to look at your lifestyle.
Cha kwanza, utatafuta mtindo wako wa maisha.
And number two, you're going to see about somebody else's lifestyle.
Cha pili, utaangalia mtindo wa maisha ya mtu mwingine.
And then try and comparing your lifestyle with that lifestyle.
Sasa utaanza kulinganisha maisha yako na maisha ya hayo mengine.
And then you start saying, why did I get born by these parents?
Sasa unasema, kwa nini nimezaliwa kwa wazazi hawa?
This has nothing to do with your parents.
Haihusiani chochote na wazazi wako.
It's supposed to do with your mindset.
Hiyo ni mtazamo wako mwenyewe.
You need to come to a place of recognizing there's something that has already been in the mind of God
Inabidi ufike mahali utambue kwamba kuna kitu katika mawazo ya Mungu ambacho kimeandikwa juu yako kabla ya misingi ya dunia hii.
that has been written about you before the foundation of this world. And when you know that it's written about you, then you got to seek for it.
Unapojua kilichoandikwa juu yako, basi utakitafuta.
That's your inheritance.
Huo ndio urithi wako,
And our inheritance has already been written, has been declared.
na urithi wetu umeshaandikwa na kutangazwa.
It's up to us to go after that inheritance.
Sasa ni juu yetu kwenda kuufuata huo urithi.
The children of Israel were told that they were promised by their grandfather, great-great-grandfather, that they would inherit Canaan
Wana wa Israeli waliambiwa na mababu zao ya kwamba watarithi nchi ya Kanaani
400 years ago.
miaka 400.
400. They were told that they would inherit Canaan.
Kwa miaka 400 ambayo ilipita wakaambiwa wangerithi nchi ya Kanaani.
Imagine, everything about you has been already said about you before.
Hebu fikiria ya kwamba kila kitu kinachohusiana na wewe kimeshaandaliwa kabla.
Gideon was hiding because he knew his life was over.
Gideon alikuwa anajificha kwa sababu alijua ya kwamba maisha yake yameisha.
The Philistines, every time he started a project of farming, they took away the produce.
Kila alipoanzisha chochote, kama ni shambani, Wafilisti walichukua.
The flocks and the cows, they would come and just take everything.
Mifugo inakuja inakula shambani kwake.
And so what happened?
Nini kikatokea?
He was frustrated in life.
Akawa amechanganyikiwa.
And then when God sent an angel and says to Abraham, to Gideon, you mighty man of God.
Na Mungu alipotuma malaika akamwambia Gideoni, wewe mtu shujaa wa vita, mtu shujaa wa Mungu.
So think of it.
Fikiria, katika mawazo ya Mungu
In God's mind, Gideon was a mighty man.
Gideoni ni mtu shujaa, lakini yeye mtazamo wake
But in his own mind, he said, look at the lifestyle. Look what's happened to my life.
anasema, ona kilichotokea maishani mwangu,
7 full years of struggle.
miaka 7 ya kuhangaika,
I've been beaten and beaten in every corner.
nimepigwa kila upande,
I tried this and it didn't work. I tried this one and it did not work.
nikijaribu hiki hakifanikiwi, nikijaribu hiki hakifanikiwi, nikijaribu biashara nyingine haifanyikiwi, nimejaribu kuku haifanikiwi, nimejaribu ng'ombe imeshindikana, kila kitu nimepoteza.
I tried another business, it didn't work. I tried chickens, it did not work. I tried cows, it did not work. Everything has been robbed from me. And God says, you mighty man of God, I want you to understand that there's something already written about you
Na Mungu anamwambia, ewe mtu shujaa wa Mungu, nataka uelewe kuna kitu ambacho kilikwisha andikwa tayari juu yako kabla ya misingi ya dunia hii.
before the foundation of this world. God wrote about Abraham.
Mungu akamwandikia Ibrahimu, Mungu akamwandikia Daudi, Mungu akamwandikia Gideon, Mungu akamwandikia Danieli.
God wrote about David. God wrote about Gideon. God wrote about Daniel. And then in the fullness of time, what God wrote about Jesus came to pass 2,000 years later.
Na katika ukamilifu wa muda, kila ambacho Mungu alimwandikia Yesu kikaja kutimia miaka 2000 baadaye.
Think of this.
Fikiria,
What was said is said.
kilichosemwa kimesemwa, haiwezi kubadilika.
It cannot be changed. I call it treasures.
Mimi ninaita ni hazina, na hazina hizi
And these treasures is untouchable by any demonic force.
haziguswi na nguvu yoyote ya Ibilisi.
It will be there, and you can die with it and not even know about it.
Imekuwepo pale, unaweza ukafa nayo na usiijue,
And this is what the devil has made.
na ndicho anachofanya Ibilisi,
People to die with the treasures in their hearts.
watu wafe na hazina zao mioyoni mwao.
But today I pray that the Spirit of God will stir up your heart so that you can begin to seek the face of God.
Lakini leo ninaomba Roho wa Mungu atatibua moyo wako ili uanze kutafuta uso wa Mungu.
And when you begin to seek the face of God, He gives us the way we should do it.
Unapoanza kutafuta uso wa Mungu, anatupa njia ya kufanya.
Let's look at the book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo.
Now, when you see the book of Matthew, you'll understand what I'm saying.
Mathayo itakuelewesha ninachosema.
Matthew
Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6.
chapter 6. When you understand this, it will change everything.
Ukilielewa hili itabadilisha kila kitu.
Verse 1.
Mathayo 6 mstari wa kwanza.
Take heed that you do not your alms before men to be seen of them.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao.
Otherwise you have no reward of your Father which is in heaven.
Kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Therefore, when thou doest thy alms, do not sound a trumpet before thee, as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, that they may have glory of men.
Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Verily I say to you, they have their reward.
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Verse 3.
Mstari wa 3.
But when thou doest alms, let not thy left hand know what thy right hand doeth.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
Now verse 4 is what I want you to see.
Mstari wa 4 ndio nataka uone.
The alms may be in secret, and thy Father which seeth in secret himself shall reward thee openly.
Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Now verse 5 says, and when thou pray, thou shalt not be like the hypocrites.
Mstari wa 5 unasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki,
For they love to pray standing in the synagogue and in corners of the street, that they may be seen of men.
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Verily, verily I say unto you, they have their reward.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Verse 6 says, but thou, when thou prayest,
Mstari wa 6, bali wewe
hear this, when thou prayest,
usalipo,
these other people want to go on and be seen by people.
hawa watu wengine wanataka waonekane na watu.
Today I've seen my young people and the prophets and apostles and the so-called people, they don't become men of God.
Leo ninawaona vijana, mitume na manabii na hawa ambao wanataka wajulikane kama watu wa Mungu,
They go to the mountain to pray.
wanaenda mlimani kuomba.
It's good to pray, but why do you want to show people
Ni sawa, ni vizuri kuomba, lakini kwa nini unataka waonyeshe watu ya kwamba umekwenda mlimani kuomba?
that you had went up to the mountain to pray? What is it?
Hiyo ni nini?
He says here, look at verse 5.
Anasema mstari wa 5,
And when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki.
Who is a hypocrite?
Mnafiki ni nani?
A hypocrite, he wants to show himself that he's praying for you.
Mnafiki anataka ajionyeshe kwamba anakuombea,
The truth is, that's not the truth.
lakini huo sio ukweli.
The truth is, if whoever wants to do something for you should do it in secret.
Ukweli ni kwamba mtu yote anataka kufanyia kitu inabidi afanye sirini.
I'll give you an example. I'm in many, many groups.
Nitakupa mfano. Nimekuwa katika makundi mengi.
And now whenever there's a problem, we say we want to show who has come, who has contributed towards the need.
Sasa hitaji linapotokea huwa tunataka tuweke tujue nani ambaye amechangia katika hilo hitaji.
And they call it whatever they call that word, I don't know.
Sasa kwa namna yote wanavyoita sielewi.
So whatever is there, people write their names down and they say paying 10,000, 20,000, 15,000.
Kwa chochote kinachokuwepo pale, watu wanaandika majina yao, wanasema huyu katoa 10,000, huyu katoa 15,000.
And so one day I did not put my name in that group.
Sasa kuna siku sikuweka jina langu,
And so many times I told whoever I do, whatever I do, I don't want my name to be put there.
na mimi nikamwambia mtu mhusika kwamba sitaki jina langu liwepo pale,
And they would not put my name.
na hawakuweka jina langu.
So this time they called me and said to me, where is your contribution?
Kwa hiyo wakaniita safari hii, wakasema mchango wako uko wapi?
I said, I already sent it.
Nikamwambia mimi nimekwisha kuutuma.
Now you have to understand what I'm trying to say.
Inabidi uelewe ninachosema.
What is hypocrisy?
Unafiki ni nini?
Hypocrisy is for you to be known
Unafiki ni pale unapotaka ujulikane kwamba umefanya kitu fulani na fulani.
that you have done so and so thing. God says, you shall have your reward.
Mungu anasema utakuwa na thawabu yako.
What is your reward?
Thawabu yako ni nini?
Is those people that say, yes, oh, he did well.
Ni wale watu watakaosema ndio umefanya vizuri.
Are we together? So he says here, and when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites.
Tuko pamoja. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki,
For they love to pray long standing, pray standing in the synagogue and in the corners of the street.
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia.
He says, do not do whatever you do, don't do it to show off.
Anasema usifanye ili kujionyesha,
Don't do it so that somebody can see what you're doing.
usifanye ili mtu aone unachokifanya, wewe fanya.
Just do it. And then he says here, and you, verily I say unto you, they have their reward.
Alafu anasema akasema, amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao.
What is their reward?
Thawabu yao ni nini?
Is those claps of hands that they give.
Ni makofi wanayopatiwa.
Oh yes, you prayed very nice.
Asema kwa kweli umeomba sana.
Oh, that was a powerful prayer.
Hayo maombi yalikuwa ni ya nguvu sana.
And so what happens in our innermost being,
Katika ndani yetu
we would love to get these praises from men.
tunapenda kupata hizo shangwe na kutoka kwa watu.
And this is normal in every human being,
Katika maisha ya binadamu ni kitu cha kawaida kwamba tunataka watu watusifie, lakini Mungu ni vipi?
that we want praises from men. But what about God? Now he says here in verse 6, but thou, when thou prayest,
Anasema katika mstari wa 6, bali wewe usalipo unaenda wapi?
where should you go? You should go in your closet.
Unatakiwa uingie katika chumba chako cha ndani.
You have to see that.
Inabidi uone hilo.
I've learned something very important about having your own closet.
Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kuhusu kujifungia peke yako.
Every day in my life, I have to go and have my own time, personal time with God.
Kila siku katika maisha yangu ni lazima nijikae sehemu nikiwa na wakati wa binafsi na Mungu.
I don't want anybody to trouble me.
Na hapo sitaki mtu yoyote anisumbue.
And that time is early in the morning.
Na huo wakati ni asubuhi sana.
You got into your closet so that God can begin to speak to you.
Unaingia katika chumba chako ili Mungu aanze kunena nawe.
And when you know that God is there with you, you don't need to make long, long noises
Unapojua kwamba Mungu yuko pamoja nawe, huhitaji kupiga makelele ya muda mrefu ili watu wakusikie nje.
so that people can hear outside. No, you and God, you can just whisper to him and he hears you.
Hapana, ni wewe na Mungu. Unaweza ukanong'ona na akakusikia.
That's why he says, your thoughts are also prayers.
Ndio maana anasema mawazo yako ni maombi pia.
People have no idea.
Watu hawajui
But when you get into your closet and a thought comes about your needs,
kwamba unapojifungia ndani na wazo likaja kuhusiana na hitaji lako, basi hilo linakuwa ni ombi kwa Mungu.
it becomes a prayer to God. Today, we don't want to have our closets.
Leo hii hatutaki kuwa na vyumba vya ndani.
I give you a guarantee.
Mimi ninakupa uhakika, wewe unayenitizama, wewe unayenitizama,
You that are watching me, you that are watching me, whether you're a male or a female, father or mother, child or a student, wherever you are, businessman or a politician,
uwe mwanamke au mwanaume, uwe baba au mama, uwe mtoto au mwanafunzi, Yoyote ile, wewe ni mfanyabiashara au ni mwanasiasa, mimi ninakupa uhakika 90% ya binadamu,
I give you a guarantee, 90% of humanity, Satan will not allow you to have your closets.
Ibilisi hata kuruhusu uwe na chemba yako, hata kuruhusu, kwa sababu anajua
He won't. Because he knows if you get into that closet,
ukiingia katika hiyo chemba,
you are his greatest warrior.
wewe ni mpiganaji mkubwa sana kwake,
You can destroy him at any moment.
unaweza ukamuharibu muda wowote.
And that is why he won't allow human beings to get into their closets.
Na ndio maana haruhusu mwanadamu kuingia katika chemba yake.
Now, what is a closet?
Sasa hiyo chemba ni nini?
A closet is a place where you build an altar before God.
Hiyo chemba ni sehemu ambapo unatengeneza madhabahu mbele za Mungu,
So that you know this is a place that God is going to come down and visit with you.
pale ambapo unajua kwamba hapa ni mahali ambapo Mungu atashuka kukutembelea.
This is a place you know that God, you can sense God's presence.
Ni mahali ambapo unajua utapata hisia za uwepo wa Mungu.
You know that God is going to come because that was his plan right from the beginning
Unajua Mungu atakuja, kwa sababu huo ndio ulikuwa mpango wake kabla kwa ajili ya kila mwanadamu,
for every human being. And he would visit every human being.
kwamba kila siku lazima amtembelee mwanadamu na kutoa maelekezo.
And he would give him direction. Do you think so Adam just named those animals just like this?
Je, unadhani Adamu alipotaja majina ya wanyama alijitajia tu?
No, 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 no.
Hapana.
He was in direction, direct communication with the master.
Alikuwa katika muunganiko maalumu na Bwana.
And that is what Adam said till today, the animals' names are.
Na ndio maana hayo majina ambayo Adamu aliyataja mpaka leo yamesimama.
Look at the moon.
Angalia mwezi,
Till today, that moon is called moon.
mpaka leo mwezi unaitwa mwezi, haubadiliki.
It can never change. Look at the sun.
Angalia hilo jua, neno jua mpaka leo linaitwa jua.
That word sun is still there till today. You got to understand, when God speaks, what he says will last forever.
Inabidi uelewe Mungu akisema, anachosema kitabaki milele.
That's all I want to say.
Ninachotaka kusema,
Get into your closet where God can establish a place where he can meet with you.
ingia katika chemba yako ambapo Mungu atatengeneza mahali pa kukutana na wewe,
An environment that you can just have worship with him alone.
katika mazingira ambayo utakuwa na ibada naye peke yake,
A time where you can just say, God, I want to hear your voice.
mahali ambapo utasema Mungu, nataka kusikia sauti yako.
I'm telling you, it's not easy.
Nakwambia sio rahisi, usijidanganye.
Don't you fool yourself. Remember, I told you this, he said seeking. Seeking God is not just praying.
Kumbuka nimekwambia kwamba kumtafuta Mungu sio kuomba tu,
It is so many, many, many more things.
kuna vitu vingi zaidi,
Because to control your mind
kwa sababu ili uweze kumiliki mawazo yako,
is one of the things that you need to do or prove yourself before you get into God's presence.
hicho ni kitu ambacho unatakiwa uweze kukithibitisha kabla ya kuingia katika uwepo wa Mungu,
Because if your mind is fully loaded
kwa sababu kama akili yako imejaa na una wasiwasi mwingi,
and so many worries, why did he say, cast all your cares upon him, for he cares for you?
kwa nini anasema mtwishe yeye fadhaa zake zote?
When you get into the closet, just cast that care, just put it down.
Kwamba unapoingia katika chemba yako mwachie yeye, yeye mwachie yeye,
Just give it to him. And then you got to sit and wait for him to speak.
alafu utakaa umsikilize aongee.
I promise you, you will be surprised to know that God speaks.
Mimi ninakuahidi utashangaa kujua kwamba Mungu anaongea.
Satan has lied to some people and said, no, no, God cannot speak to me.
Shetani amewadanganya watu wengi sana akisema Mungu hawezi kuongea na wewe,
I'm not even worthy of God speaking to me.
sistahili kabisa Mungu kuongea na mimi.
Listen, it's not one day.
Sikiliza, sio siku moja
God is looking at your heart.
Mungu anaangalia moyo wako, jinsi gani unamaanisha.
How serious are you? Are you really wanting to seek me or not?
Je, unanitafuta au hapana?
Or only you're coming to me because you want a need to be met?
Au unakuja kwangu kwa sababu unahitaji la kutimizwa?
And that's it.
Basi
And that's why he said, we talked about earlier about alms.
ndio maana tumeongea kuhusiana na sadaka.
Sadaka. People say, oh, I'll give this amount to you, God. And they don't give.
Watu wanasema Bwana, nitatoa kiasi fulani na watoi,
And they get messed up.
alafu wanaharibu.
Listen, when you go into your closet,
Sikiliza, unapoenda katika chemba yako,
what is the key in your closet?
ufunguo ni nini hapo?
Not your prayer, not your needs, is worship.
Sio maombi yako, sio mahitaji yako, ni ibada yako.
How do you worship your King?
Ni jinsi gani unavyomwabudu mfalme.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
There's nothing here about prayer.
Hapa hakuna maombi bado,
It's just worship.
hapo ni ibada,
It's to see how great your Father is,
kumwonyesha Mungu jinsi gani alivyo mkuu, jinsi ambavyo Mungu ana nguvu.
how powerful your Father is. He is not on this earth.
Yeye sio wa dunia hii, Yuko juu kule mbinguni, Yuko juu, mtakatifu, ameinuliwa,
He is above in the heavens. He is high and holy and lifted up. And the angels bow down to him.
Na wale malaika wanamsujudia, Maserafi wanamsujudia,
The seraphims bow down to him. The thousands and thousands of elders are bowing down to him.
Maelfu ya wazee wanamuinamia.
I want you to know, develop the spirit of worship.
Nataka ujue, Jenga hiyo hisia ya ibada
Before you can even go into asking anything.
Kabla ya kwenda kuomba chochote.
And when that attitude of worship is there,
Basi tabia ya kuabudu inapokuwepo, Utaona mabadiliko katika maisha yako.
you'll see changes in your life. May God help you to develop this attitude.
Mungu akusaidie Ili uweze kujenga tabia hii.
See you tomorrow.
Tutakuona kesho.
Amen.
Amen.